Katika semina kwa watendaji wa kata, mitaa na wenye viti katika manispaa ya Kinondoni yenye lengo la uwasilishwaji wa matokeo ya sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila amesema kuwa semina hiyo itaenda kuwa na tija wakati atakapoenda kupanga mipango ya kimaendeleo, ambapo watahakikisha inaenda sambamba na kumulika idadi ya watu kwa mujibu wa sensa katika eneo hilo.
Ambazo zimeendelea, jambo la kwanza ambalo wenzetu hutumia data za sensa ili kuweza kupanga maendeleo, lakini zaidi pia kuweza kuibua sera ambazo zitalingana kabisa na kile kilichopatikana field. Na kwa mantikio katika sensa moja tunapata taarifa za kidemografia, kwa maana demographic information ya watu katika nchi, ili pia kuweza kujua taifa lako lina wanawake kiasi gani, wanaume kiasi gani, watoto kiasi gani. Lengo ni ndio maana mnakuta nchi yetu leo inasema kuna kucapacitate zaidi wanawake ili waweze pia kufikia idadi ama asilimia sawa na ile ya wanaume. Hii si kwa bahati mbaya, inatokana na matokeo makubwa ya sensa. Lakini zaidi pia ni kwamba nchi yetu ama katika mkoa wetu huu wa Dar es Salaam ndio mkoa ambao kwa sasa una watu wengi zaidi kuliko mkoa mwingine wowote. Na hii sio kwa bahati mbaya, ni kwa sababu ya misingi mikubwa iliyowekwa tangu waasisi wetu. Mtakumbuka kwamba Dar es Salaam sasa ni mji mkuu wa kibiashara, na kwa mantikio umekuwa ni mji unaovutia mtu yeyote yule kuja na kutoka na kufanya biashara zake, na hata wengine pia kuweza kuwa na makazi makubwa katika mkoa wetu. Na kwa mantiki hiyo, moja ya jambo ambalo pia sisi sensa imetusaidia sana ni kwanza ni kufahamu. Mnaweza mkaona kwa mfano leo kule Mbagala kule ambako hata jana nilikuwepo, hatukuwahi kujua sana kama kuna watu wengi sana. Lakini baada ya matokeo ya sensa, Mheshimiwa Rais ameelekeza sasa kwamba tunapopanga mipango kuna umuhimu mkubwa sasa wa kuwa na soko pia kubwa kwa upande ule, lakini zaidi pia ameelekeza mabasi ya mwendokasi yaweze kuongezeka upande ule, na yote hii ni kwa sababu ya matokeo ya sensa ambayo tumeyapata.
Kwa upande wake, Dr. Mwinyi Omar Mwinyi kutoka Ofisi ya Taifa ya Takwimu makao makuu Dodoma amesema lengo la semina hiyo kwa viongozi hao ni kutafsiri na kuyatumia matokeo ya sensa kwa maendeleo ya taifa.
Kwenye ziara ya mafunzo ya matokeo ya sensa katika halmashauri za manispaa ya jiji la Dar es Salaam. Kimsingi ni matokeo kama yale awali yalivyotoka, lakini sasa tunayafikisha katika ngazi ya halmashauri, kwa maana ya enda mpaka kwenye kata. Matokeo ya idadi ya watu, lakini makundi ya umri, lakini pia lengo siku ya toa, lengo pia ni kuwafundisha hawa wasimamizi na wapangaji wa maendeleo na wasimamizi katika maeneo yetu waweze kuyatafsiri, akiona matokeo yametoka kama hivi ajue ina maana nini katika kupanga na kutaka kufanya maamuzi katika kazi zao za kila siku.
Akrim Kumbata, Mlimani TV, elimu kwa.